Wa Tanzania, maisha yetu sisi ni ufugaji na ufugaji ni maisha yetu. Serikali inapotuangamiza iangalie sana kwa jicho la huruma. Wafugaji sasa hivi kilio chetu ni kukamatiwa mifugo yetu na kutaifishiwa kabisa, unabaki hauna kitu. Unajikuta sasa hivi unajikuta watu wanasomesha kupitia mifugo. Leo hii ng'ombe wako wamekamatwa wote, wameuzwa na serikali, utasomeshea nini? Unakuta miji yetu sisi ni ya pamoja, utafanya nini? Hivyo basi serikali iangalie sana, na hata kama wanakaa huko mabungeni wakae kweli, waangalie na hili, waziliwekee tiki tu. Watu wanakufa na presha. Unakuta ng'ombe wako na ng'ombe 400, una ng'ombe 200, haujampelekea hata somo, hata kuwaitisha wafugaji kwamba tuwape masomo ya kwamba wapunguze wale ng'ombe wavune wajenge, hamna. Leo hii sasa imejikuta ng'ombe wako tu wamekamatwa wote, umeshindwa hata kuwakomboa, hata kusema una ng'ombe 400 basi uza hata ng'ombe 100, hii ng'ombe 300 iwe fundisho, wabaki nao ng'ombe 300, hamna, wanapigwa wote mnada. Serikali iangalie sana, sisi wote ni Watanzania na ni wazawa wa hapa hapa Tanzania. Tuangalieni sana Watanzania, tunaumia sisi wafugaji, tunaumia. Mkoa fulani leo wamekamatwa ng'ombe fulani, mkoa fulani wamekamatwa ng'ombe kadhaa, mkoa fulani wamekamatwa ng'ombe kadhaa. Na ukifuatilia, je, wamekombolewa wale ng'ombe wote wanauzwa? Unaangalia taarifa habari, wameuzwa. Tuangalieni sana, mnaturudisha nyuma, serikali inaturudisha nyuma sisi wa Tanzania. Tuangalie, tunaumia. Usije ukaona tunaongea hivi, maana tumeumia sasa. Inafika muda wa kuumia wafugaji. Tunaumia. Tuangalieni sana sisi wafugaji. Mtu amezaliwa kwenye ufugaji, amekulia kwenye ufugaji, leo hii ng'ombe wake wamekamatwa wote, hajui hata jembe. Maana wewe una ng'ombe pengine unakuta mwingine ng'ombe mpaka 500. Anapozaliwa mtoto wake anaanza kuchunga ndama mpaka amekuja kukua. Sasa huyo mtu unapokuja kumaliza zile mifugo yake yote anabakije? Tuangalieni sana sisi tuangalie sisi wafugaji. Na kama rais atanisikia, alitazame kwa jicho la huruma, azilichukulie tu kama kulichukua, angalie na atazame vizuri kabisa. Wafugaji tunaumia. Yani mpaka machozi yanatoka ukiangalia watu wanavyotaifishiwa ng'ombe wao. Wapeni hata semina. Kama kuna mwenyekiti wa wafugaji atoe semina wafugaji. Unakuta na ng'ombe 2000, 4000, ana ng'ombe 500, ana ng'ombe 200, hakuna sehemu ya kuwalishia wale mifugo. Basi anaweza akafanya akawauza, akavuna, akawauza ng'ombe hata 100, hata ng'ombe 200. Unaona? Anaweka maendeleo ya nchi. Anapojenga pale ni maendeleo tayari. Alafu pale amejiwekea na yeye atasomeshea watoto kupitia kitu alichokijenga. Sasa leo hii unapowauza wote anabaki kapuku kabisa, hana hata kitu. Anabaki na kuku tu nyumbani. Inaumiza sana. Inaumiza sana Watanzania. Basi.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, fanya kusubscribe kimpango mpango, utakuwa umetusupport.